Arise. Arise. Usiogope. Kwa jina naitwa Edison Ernest Masebo.
Ndio.
Nimekuja kumwaibisha shetani leo.
Aha.
Nimekuja kumtukuza Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kwa kuniponya.
Ndio.
Niliteseka kwa miezi 3, lakini kama niliumwa miaka 20.
Miezi 3 ni kama miaka 20.
Niliumwa sana.
Ulikuwa unaumwa nini?
Kabla hapo madhabahu mimi nilijua mwaka 2020. Aliniletaga mamangu. Kuna siku fulani nilimwambia mamangu nataka kufanya kazi sehemu fulani.
Ndio.
Akanambia mwanangu, kuna sehemu nikupeleke.
Ulisema natamani kufanya kazi sehemu fulani.
Kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi, ila kuna sehemu nyingine nilikuwa nahitaji kwa sababu rafiki zangu wengi walikuwa wako huko.
Aha.
Kwa hiyo nikatoka Mtwara nilipokuwa nafanya kazi nikaja Dar es Salaam.
Mama yako akasema nikupeleke mahali.
Mamangu akanileta hapa. Tena mimi nilikuwa sio mtu wa kukuamini, yani nilikuja tu kwa sababu nilikuwa napenda kuja Dar es Salaam.
Mama alisema tena ulikuwa uniamini. Lakini kwa sababu mama sasa twende Dar es Salaam ukaja.
Nilikuwa sikuamini. Nikaja. Basi tukaja tukakesha hadi asubuhi nakumbuka. Mimi nikaondoka hiyo sehemu ambako kazi iliko. Sikurudi kazini. Kazini niliaga kwamba naenda kuna issue nafuatilia, lakini sikurudi kazini. Nikaenda huko ambako napopata hiyo kazi. Nikaenda kule nimesubiria kwa mwezi mmoja.
Ndio.
Nikabahatika nikapata ile kazi.
Ukaipata?
Nikapata kwa urahisi sana.
Piga Yesu makofi. Aha.
Toka hapo nilikuwa na kibali cha kupata kazi, nilikuwa nachagua kazi ninayoitaka mimi. Popote napotaka nilikuwa nafanya kazi. Popote. Mwaka 2023 nikaenda kufanya kazi Zanzibar.
Ndio.
Nikaenda kufanya kazi Zanzibar, nilikuwa na position kubwa sana.
Baada ya mkesha ukaa kila mahali ukitaka kazi.
Kila kazi ninayoitaka mimi nilikuwa naipata. Nilikuwa nasema nataka kufanya kazi sehemu fulani, na kweli nilikuwa na kibaliko cha kufanya kazi.
Ukaenda Zanzibar?
Nikaenda Zanzibar nikapata position kubwa sana. Nikaa nafanya kazi hapo.
Ndio.
Baada ya kufanya kazi hapo nikachangamana na watu wengi, marafiki hivyo, marafiki. Siku zikawa zinaenda. Ghafla nikaanza kushtukia kwamba nyuma mgongoni kwangu hapa nahisi kama nimebeba kitu kizito Mgongoni kwangu.
mgongoni. Ndio.
Baadaye ikaanza nakuja shingoni na nikaba. Nikaenda hospitali naambiwa misuli imekaza. Nikaa naendelea hivyo hivyo, lakini ikafika mwezi wa 7 mwaka 2024, hali ikazidi kuwa mbaya. Nikarudi Dar es Salaam kwenda kupima, nikaambiwa kwamba pingili zangu za shingo zinasagika.
Zinasagika.
Kuna picha nimeweka studio hapo, mnaweza mkaiona.
Oh,
mnaona unaona nilivyokuwa mweusi na sasa hivi nilivyo. Niliumwa kama miaka 20.
Sasa hivi umekuwa mweupe.
Sasa hivi sinaonekana kwenye TV hapa, mnaniona.
Weka picha yake na hii tuone.
Hapa picha nilipiga siku ambapo tena hii siku kabla hapa mimi kuja katika madhabahu hii. Kuna rafiki yangu mmoja alinipelekaga mimi kwa mganga huko.
Ulimpelekaga?
Rafiki yangu mimi alinipeleka.
Ndio.
Tukachinja mbuzi mwekundu, mweusi, lakini sikupona.
Alikupeleka kwa mganga ukachinja mbuzi mweusi,
mweusi, kuku, lakini sikupona.
Sikupona. Na kuku.
Lakini hivyo nyumbani mamangu alikuwa anakuamini sana wewe.
Ndio.
Akinipaka mafuta yako nilikuwa napigana naye kabisa. Usiku nikilala nakuta asubuhi nimepakwa mafuta mwili mzima na mamangu.
Anakupaka?
Nikiamka asubuhi tunaanza tunapigana mimi na mamangu. Tunapigana kweli. Siku hiyo akaniambiaje, leo uli chakula changu mpaka twende kwa Mamposa.
Mama.
Mamangu. Na leo nimekuja naye, yupo na mama mdogo.
Yuko hapa?
Yuko hapa, nimekuja naye na mama mdogo.
Mwambie njooni.
Mama mdogo na mama njooni. Basi siku hiyo nikaa niko pale kwenye hema la uponyaji pale.
Ndio.
Nikaa nashuhudia watu wanavyoshuhudia wameponywa.
Mama umekuja naye?
Mama nimekuja naye. Siku hiyo ndo alinileta na mama mdogo.
Ukaa nashuhudia?
Mimi nikaa nashuhudia watu wanavyoponywa.
Ndio.
Nikachukua simu yangu hapa nikasemaje, picha hii najipiga mimi hapa, mbona nimeiona hapo? Nitakuja kushuhudia siku nikipona. Hii hapo.
Hiyo picha.
Hiyo picha nimepiga pale.
Ulijipiga ukiwa hapa?
Pale, si unaona mahema ile hema lile pale.
Hema.
Lewa.
Okay, ndio.
Nilijipiga hapa hapa madhabahu nikasema hii picha nitakuja kushuhudia.
Ndio.
Na mimi kila siku nikiivo nikienda nyumbani nakomboa familia, na mimi nitaenda kushuhudia na picha zangu hizi hizi na kweli Yesu akaniponye.
Ndio.
Sasa kabla ya kuniponya, sasa Mungu alivyokuwa ajabu, akaanza kunifungua kiuchumi, kwa sababu nilikuwa naandika maombi 12. Alianza kunifungua kiuchumi kabla ya kuniponya.
Ndio.
Kipindiko nafanya kazi kabla sijaanza kuumwa, nilinuaga shamba ekari 30. Lakini nililipia 10%. Mpaka nafikia kuumwa nilikaa sina uwezo tena wa kulipa, kwa sababu ilifika situation baada kipindi kile naumwa kazi nilisimamishwa.
Ndio.
Kwa hiyo sikuweza kulimizia ile shamba.
Sasa ukiwa unaumwa na umevaa hiyo nini?
Nikiwa naumwa nimevaa shingoni, nimevishwa kile kifaa ambacho kinisaidia kugeuka.
Ulivaa,
Yaani hapo
ulivishwa ili kikusaidie. Hiyo ni nini?
hiyo hapa kuna kifaa ambacho kinanisaidia nisiname chini hivi.
Usiiname.
Nikinama chini hivi naumia.
Ndio.
Ndo kaa nimefungwa iko hapo.
Aha.
Basi kipindi kile nafanya kazi, kuna deals nyingi nilikuwa nazifanya, nyingi zilikuwa hazijafunguka. Huyu atakwambia basi baada ya miezi 6, miezi mingapi? Lakini sasa duku naumwa niko hoi, dili zangu zinaanza kutiki, naingiziwa pesa, naingiziwa pesa. Nikabahatika kununua kiwanja kama nikiwa naumwa, nikiwa kama nimenunua kiwanja kama mwekezaji Zanzibar, na nimeanza kutengeneza nyumba ya wageni.
Ukiwa bado unaumwa.
Nimeiweka hapo studio Zanzibar, ambacho ni beach plot.
Zanzibar. Hiyo hapo.
Hili ni shamba eka 100, eka 30 ambayo nimenunua.
Aha. Ndio.
Alafu pia kuna nyumba ya wageni ambayo naitengeneza Zanzibar, ambayo hii hapa tayari.
Ndio. Tayari.
Hii picha
Pigia Yesu makofi. Hapo ni beach.
hii hapa ni mita 50 kutoka beach.
Aha.
Hii ni mita 50 kutoka beach.
Ndio.
Hii nyumba nitaka kuja kushuhudia baada ya kuimaliza.
Ndio.
Lakini baada mimi kule kazi kufukuzwa, nikawa tunategemea deal zangu hizi ndogo ndogo. Ndio nilifanya interview mbili juzi juzi tu hapa. Interview zote Nishapoa sasa hapo, baadaye nikaja nikapona vizuri.
Kabla hujapona. Uliponaje?
Sasa kuja kupona, kuna siku moja pale ambapo nilijipiga picha ile, ulinishika kichwani.
Nilikuwekea mkono
Uliniwekea mkono. Ulinishika zaidi ya dakika nadhani ya, yani katika watu wote mimi ndo nilishika muda mrefu, ulinishika sana.
kichwani ukiwa umekaa wapi?
Nilikuwa nimekaa pale, alafu ukapita.
Pale kwa wagonjwa.
Sasa baada ya kutoka pale kidogo nikaanza kujisikia kama mwili hivyo. Yaani mbona kama hapa kuna kitu kimepungua mwilini, nilikuwa sioni vizuri, nikaanza kuona vizuri. Sasa ikafika situation mama akawa nilazimishi tena kuja huku.
Ukawa unakuja mwenyewe.
Nikaa nakuja mwenyewe,
Pigia Yesu makofi. Aha.
nikawa nakuja mwenyewe, nikawa nakuja hivyo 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 hivyo, nikashangaa tunafunguka kidogo kidogo.
Ndio.
Kidogo kidogo nafunguka, kitu fulani nilikuwa siwezi kufanya, nikaanza kufanya.
Aha.
Nilikuwa siwezi kugeuka, nikaanza kugeuka.
Ndio.
Nilikuwa sioni kwa mbali, sasa hivi nikawa naanza kuona mbali.
Ah.
Sasa kipindiko sasa baada ya kupona nikawa sina kazi, lakini uchumi wangu kuna baadhi ya vitu vishafunguka, kuna vitu navifanya.
Ndio.
Nikawa na apply kazi sehemu mbalimbali. Juzi sasa hapa nimeapply, niliapply kazi sehemu mbili.
Ndio.
Zote zikaleta majibu, zote. Mama akaniambiaje, kabla hujaondoka inabidi ukamshuhudie Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Pigia Yesu makofi. Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nani amemponya mwanao?
Kwanza Arise
Shai.
amemponya Bwana Yesu. Na shuhuda kidogo. Mtume, unanikumbuka?
Aha, tuambie.
2020 nilikuja hapa nikiwa bibi.
Ndio. Ulikuwa bibi?
Nilikuwa bibi kabisa. Watu wengi hamwezi kunikumbuka kwa hali niliyokuwa nayo.
Aha. Ndio.
Ndo mimi nilikuwa na kwenda kwa mganga Ubungo, nikashtukia niko kwa Mwamposa hapa.
Ah, ni wewe ulikuwa unaenda kwa mganga Ubungo. Ulishtukiaje huko hapa?
Nikashtukia kwamba nilianza kuuliza, naona gari zinasema kwa Mwamposa, ikaja ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Na unaenda Ubungo kwa mganga?
Sasa nikarudi pembeni, nikaanza kumuuliza konda, kwanza kwa Mwamposa ni kwa mganga au ni stendi ya basi? Akaniambia hapana, kwenye maombi. Sasa nikaanza kuwaza niende kwenye maombi au niende kwa mganga. Roho nyingine ikaniambia kwamba nije kwa Mwamposa kwenye maombi kwanza. Mimi siku ya kwanza nafika hapa nilifunguliwa, nilirudisha ufahamu siku hiyo hiyo.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Tangu hapo nimekuja hapa, mimi sijawahi kujuta.
Tangu umekuja hapa.
Sijawahi kujuta, nimeendelea kumshukuru Mungu kama hivi unavyoniona niko msichana ndani ya Yesu.
Pigia Yesu makofi. Unajua shetani anaweza akakupiga maisha yako mpaka ukawa bibi wakati wewe ni binti. Aha.
Mtume, mimi sina cha kuweza kukulipa au kumlipa Bwana Yesu. Mali yangu niliyokuwepo nayo, yani imeweza kuleta watu wengi kutoka kijijini pale ninapokaa.
Umeleta hapa kwa Yesu.
Wewe namaliza wa kwanza ni huyu hapa dada yangu.
Dada yako?
Yaani watu wengi, na maana hata kama nimesimama hapa huku wengi watakuwepo.
Pigia Yesu makofi.
Nilikuwa hali yangu nilikuwa kama nimekufa. Nikitembea maana sura ilikuwa inabadilika, inaweza ikawa ukaniona mtu kama mbona kama unafanana kama mbwa.
Mtu.
Basi, wananiambia mimi, lakini nikijiangalia na mimi naona kweli hapa pametumbukia, huku kumerudi mbele hivi.
Aha.
Basi yani, sasa hivi niko ndani ya Yesu, niko msichana kabisa na
Sasa hivi pigia Yesu makofi. Mama, umefurahi?
Sana.
Mdogo wako anavyoshuhudia na yule mtoto wenu ni Mungu amewatendea.
Ni Mungu amewatendea.
Haya wanaoshuhudia ni kweli.
Ni kweli kabisa, na Mungu amewatendea. Huyu mdogo wangu wote hatukutegemea kama atapona.
Alikuwaje?
Alifiwa na mwanaye, alikuwa anakaa Mtwara. Walivyomleta watu wote walikataa kwenda kumpokea, lakini mimi kama dada yake nilienda kumshika. Nilisikitika sana, nilikuwa nalia, sikutegemea kama mdogo wangu.
Alikuwaje?
Yaani alibadilika, alikuwa kama sio kama chatu kama nini, yani ilikuwa sio sura ya binadamu.
Sasa hivi?
Sasa hivi kwa kweli nafurahi hata mimi nikimuona.
Njoni hapa. Njoo wote familia. Pigia Yesu makofi. Na wewe pokea pale ulipo.
Pia mtumishi, nimeanza kujenga nyumba Ya wageni yenye vyumba 5, lakini baada ya miaka 2 na ndoto za kuja kujenga hoteli pale Zanzibar.
Ya wageni. Kubwa.
Ya hoteli kubwa.
Ndio hii.
Hiyo ndio imeanza na nyumba Hapo ndo wakati naanza kujenga.
Ndio imeanza vyumba vitano. Ndio.
Hiyo ni vyumba wageni vyumba 5, ila na ndoto za kuja kujenga hoteli.
Pokea hiyo ndoto ikatimie kwa haraka sana. Tunataka watu wenye ndoto, watu wenye maono makubwa. Kwa jina